Sorry for the loss, but you can say how
Poleni kwa kupoteza, unaweza ukatuambia mtazamo wako juu ya mechi yenu ya leo?
Was that we missed too many chances. First and second half, I think that we
Mi nadhani tatizo ni kwamba tumepoteza nafasi nyingi. Kipindi cha kwanza na cha pili tulitengeneza nafasi nyingi zaidi kuwazidi wao. Wao wametushinda kwa kufanya kazi kubwa sana.
As I told you, if I'm a coach here, Simba will be attacking team from the
Kama nilivyowahi kuambia, mimi ningekuwa kocha mkuu hapa, Simba ingekuwa ni timu ya kushambulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Proud of our guys because they play well.
Tunatakiwa tujivunie vijana wetu kwa mchezo waliocheza,
As individual players, as a team,
kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini vile vile kama timu kwa ujumla.
With luck and
Wapinzani wetu wameshinda kwa kazi kubwa sana, lakini kama sijui kama nimepitwa na baadhi ya vitu, lakini sidhani kama walitengeneza nafasi za wazi ili kupata magoli. Katika mpira kila kitu ni cha kufanyia kazi,
the team was better.
Lakini kitu ambacho nimeona ni kwamba timu yao leo imekuwa na ubora zaidi kutuzidi sisi.
The same way at home.
Sisi tunatakiwa tuendelee kucheza kwa weledi mkubwa zaidi ili kushinda mechi za nyumbani na za nje. Sidhani kama tunajipanga na kujiandaa kushinda mechi za nyumbani tu, lakini tuna uwezo mkubwa pia wa kushinda kwao. Huu ndio muda sasa Simba wanatakiwa warudi kwa kishindo na kurudisha alama tulizopoteza.
Without a true number nine.
Kwa nini ulianza na viungo na si striker au namba 9 sahihi?
Of our plan, you see that they have
Ilikuwa ni moja kati ya mipango yetu. Ukijaribu kuangalia, wao walikuwa na mabeki wa kati wenye nguvu zaidi. Ni rahisi kwa wao mabeki kumzuia striker kama Sowah.
It was the reason why
Na hiyo ndio sababu tumetumia namba 9 ambayo sio sahihi ili tuweze kupata nguvu zaidi katikati, na ndio maana umeona tumeweza kutengeneza nafasi za wazi nyingi zaidi na kutawala mchezo.
And as you see, we created three clear chances. So now we can search for the reasons why. And
Kwa hiyo binafsi sidhani kama huu ni muda sahihi wa kulaumiana. Umeridhishwa na performance ya wachezaji leo?
Now
Ndiyo, nimefurahishwa na nimewaambia waendelee kucheza hivyo hivyo.
Sports in football
Mi nadhani tunatakiwa tuendelee kucheza kwa morali na uwezo mkubwa. Mpira wa miguu sio kama michezo mingine, tuna muda mfupi ambao tunatakiwa tujiandae na michezo mingine inayofuata. Kwa hiyo tunatakiwa tutatue changamoto zetu tulizokuwa nazo ili tuweze kupata ushindi na kurudisha hizi point tulizozipoteza.
We are going there to win.
Mchezo unaofuata ni baada ya siku 5 mpaka 6. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuendelea kutetea taji letu na kuhakikisha kwamba tunafika nafasi ambayo Simba inatakiwa kufika.
Stade Malien got point.
Ukijaribu kuangalia jana, Stade Malien imepata point dhidi ya Esperance. Kwa hiyo ni group ambalo timu yoyote inaweza ikashinda dhidi ya timu yoyote. Ndo tu kwanza tumeanza mchuano huu, nadhani bado mchuano ni mdogo. Tuna nafasi kubwa ya kushinda, tuna nafasi kubwa zaidi ya kushinda na kutoa taji.